Zikiwa zimebaki siku chache tu kufikia siku ya Christmas, siku ya tarehe 25 mwezi wa 12, na leo tarehe 21, hivyo zimebaki siku kama 4 tu kuweza kufikia sikukuu ya Christmas. Hivyo Wakristo mbalimbali duniani wamejiandaa vizuri kabisa, kwa sababu ni kipindi ambacho huwa wanakisubiri kwa muda mrefu kweli, kuanzia mwezi Januari hadi kufikia Disemba. Ni maandalizi mengi kabisa ambayo wanakuwa tayari wameyafanya ili kuweza kufurahia sikukuu hiyo ya Christmas. Moja kwa moja na kusogeza mpaka South Africa, ambapo Zari the Boss Lady ni kati ya mastaa ambao wanasubiria kwa hamu kweli sikukuu ya Christmas. Christmas mara nyingi sana inapendeza kusherehekea na familia kwa pamoja kwa furaha zote kabisa. Kwa mfano, Zari tunajua ni mama wa watoto watano. Hivyo sasa hivi pale nyumbani kwa Zari watoto wake wote wapo nyumbani. Watoto wote watano wako pale nyumbani, na leo kupitia Instagram kuna picha mbalimbali ambazo Zari ameziposti kupitia Instagram, na hizi picha zinaonesha nyuso za furaha za watoto wa Zari, namna ambavyo wamefurahi. Zari ameposti kupitia Instagram na ameonekana kama ni mtu mwenye furaha na ni mtu ambaye anamshukuru Mungu kwa kumwekea watoto wazuri, lakini pia kwa kumjalia watoto wazuri wenye hekima pamoja na afya njema kabisa. Zari ameziposti zile picha, na ya kwanza kabisa alianza na huyu mtoto wake wa kwanza wa kiume, na za mwishoni kule alimalizia picha za Nilan pamoja na Tiffah. Lakini kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Watu wanasema kweli Zari umejitahidi kuwa na familia nzuri sana, lakini ni nini haswa kinakushinda kutokuwa na baba wa muda mrefu kwa ajili ya kuangalia hawa watoto? Kwa mfano, kuna kipindi Zari alikuwa karibu kabisa na Kimbe. Kimbe alikuwa anawaangalia watoto hawa vizuri kabisa na aliplay part kubwa kabisa kama baba. Lakini pia kuna muda Diamond Platnumz alikuwa karibu kabisa na Zari. Sikukuu za Christmas miaka ya nyuma zilikuwa zinanoga sana kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa karibu na hawa watoto wanacheza vizuri kabisa. Of course tunajua kwamba Diamond Platnumz ni dini ya Kiislamu, lakini Zari watoto wake wa Ivan, wale watoto ni Wakristo. Hivyo sikukuu za Christmas hata kipindi cha Diamond Platnumz Zari alikuwa anasherehekea vizuri kabisa na Diamond Platnumz akiwepo. Moja kwa moja na kurudisha 2017. 2017 kulikuwa kuna sherehe kubwa kabisa nyumbani kwa Zari the Boss Lady, sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya ambayo ilifanyika South Africa. Kipindi kile Diamond Platnumz aliondoka Tanzania na kwenda moja kwa moja South Africa. Hakuwepo peke yake, alikuwa na familia nzima ya Tanzania hapo, kina Uncle Shamte, Mama Dangote, wote walienda South Africa kwa ajili ya kusherehekea sikukuu zote za Christmas pamoja na mwaka mpya ambazo ilikuwa ni mwaka 2017. Hivyo watu wanasema Zari kuna nini, na itabidi ajitahidi sana pia mwaka huu amshawishi hata Diamond Platnumz aweze kwenda tena, waweze kufurahia na watoto wale waweze kuwa na moment nzuri, kwa sababu moment yoyote ya mtoto inajengeka vizuri kabisa kuanzia kipindi cha umri mdogo. Leo hii Tiffah ukimjengea moment nzuri hataikumbuka hata akiwa mkubwa, lakini namna ambavyo ana spend sikukuu nyingi bila baba yao karibu na nini, hii itakuwa na affect kubwa kabisa kwa hawa watoto. Hivyo mashabiki wengi sana wanaomba Diamond Platnumz pamoja na Zari at least siku za sikukuu wawe wanasherehekea pamoja, kwa sababu wale watoto ni wadogo sana na wanahitaji moment nzuri kabisa za wazazi wao wote wawili, sio kwa mama peke yao, hapana, hata kwa baba ambaye ni Diamond Platnumz. Ilibidi sasa hivi aweze kuwepo South Africa, wapige picha nzuri, lakini pia ikifika mwaka mpya pia Diamond Platnumz iendelee hivyo, yani watu ndio wanawishi iwe hivyo kwamba siku moja Diamond Platnumz akae chini na kutulia kusherehekea sikukuu na watoto wake, sio kama ambavyo anafanya sasa hivi. Ni mambo mengi sana ambayo yanaongelewa. Kuna comments mbalimbali pale chini wanasema hata kama sio Diamond Platnumz basi Zari atafute mwanaume ambaye ataweza kutulia naye kwa muda mrefu na aweze kuwajengea watoto lifestyle ya kuwa karibu au lifestyle ya malezi ya baba, kwa sababu wale watoto wameshazoea malezi ya mama peke yake ambaye ni Zari. Mara nyingi sana anakuwa na hawa watoto, lakini baba hapana. Hivyo watu wanashauri kama Zari itakuwa ni ngumu sana kukaa na Diamond Platnumz chini na kuongea kwamba Christmas pamoja na sikukuu nyingine itabidi huo unakuja South Africa, tunakuwa na good time na nini. Na kama itashindikana kwa Diamond Platnumz, watu wanashauri basi atafute mwanaume mwingine ambaye atadumu naye vizuri. Na kuna shida moja ambayo watu wanahisi kwamba ipo kwa Zari the Boss Lady, kwamba Zari Mara nyingi sana hadumu na wanaume kwa sababu ni mtu ambaye hajishushi, na of course wanawake wengi wenye pesa inakuwa ni ngumu sana kujishusha kutokana na mindset zao ambavyo zimejengeka. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi kwamba Zari leo hii ilibidi ajishushe, arudishe, aweke chini majigambo na vitu vyote ili tu aweze kupata na mwanaume ambaye ataendana naye na ataweza kukaa naye kwa muda mrefu zaidi. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Huu ni ushauri ambao mashabiki wameutoa kwa Zari the Boss Lady kwamba aweze kurudiana na Diamond Platnumz, lakini pia kama sio Diamond Platnumz atafute mwanaume ambaye atakuwa naye kwa muda mrefu. Kipindi cha holidays kama hivi anakuwa na mwanaume pamoja na watoto, inakuwa inapendeza zaidi kuliko single mother peke yake kuendesha gurudumu holiday nzima. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali ambazo zinakufikia kila kukicha. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.